Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya kwanza imemalizika kwa namna yake, lakini pia miamba Simba ikionyesha uimara wake, ikionyesha pia sajili ambazo wamezifanya si za kawaida, baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Geita Gold. Lakini pia ungeona tu wanayanga pia wangeweza kuzungumza kuhusiana na ushindi huo. Kama kawaida, Haji Manara ametoa dongo kwa klabu ya Simba baada ya Simba kuibuka na ushindi huo wa mabao 3-0. Kabla hatujakitazama kile ambacho Haji Manara amekizungumza baada ya ushindi huo wa Simba, kwa upande wa klabu ya Simba, wao wameibuka na ushindi huo wa mabao 3-0, huku bao la kwanza likiweza kuweka kimiani na Okra kwa faulo, lakini pia bao la pili likifungwa na Moses Phiri, huku bao la tatu likifungwa na Clatous Chota Chama kwa faulo. Lakini kwa upande wa kikosi cha Simba kilianza na mabadiliko. Golini alianza Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Henock Inonga, 5 Mohamed Ouattara, 6 Mkude, 7 Sako, 8 Sadio Kanouté, nambari 9 Moses Phiri, nambari 10 Clatous Chama, 11 Peter Banda. Mwisho wa siku kikosi kikalipa na Simba wakaondoka na ushindi wa mabao 3-0. Sasa Haji Manara baada ya kuona sasa Simba wameshinda na wakiwa wanaongoza ligi, amekuja na maneno haya. Ninukuu kwa kile ambacho msemaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa Haji Manara alichokiandika: Manyonyo, pigeni screenshot msimamo wa ligi, mtakuja kunishukuru baadaye. Yes, mtautumia kutamba mitandaoni, mshawahi kuongoza ligi. Na wajua vema hawa wachezaji waliovaa suti Melvin Porsche sio watu wazuri, bora mscreenshot mapema NB, au kama vipi kesho turudiane nyie na sie. Hayo ni maneno ambayo ameandika Haji Manara akiwa anawazungumzia kwa upande wa klabu ya Simba. Hii imekuwa ni kawaida kwa watani Simba Yanga kuona namna ambavyo wamekuwa wanazungumzwa au namna ambavyo Simba ikicheza utaona pia Yanga nao wanazungumza hata kama wakishinda. Lakini pia vile vile kwa upande wa Yanga wakishinda utaona pia wana Simba wanazungumza. Wao mara nyingi wamekuwa wanatafuta makosa. Kama makosa hamna, basi utaona namna ambavyo wanashusha nondo zao kwa namna nyingine. Mtani hajawahi kubali kwa pande zote mbili. Na hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Haji Manara kwamba kwa upande wa Simba wa screenshot kabisa msimamo, maana ikifika mbele wanaweza wasiongoze tena ligi kuu. Unalipi la kuzungumza juu ya maneno ya Haji Manara? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.